Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Na mtazamaji wa Shutikali TV, leo hii tuko Mbeya na leo ni leo. E bwana, wana Simba na Watanzania na watu wengi wa ambao wanafuatilia mambo ya michezo, jicho lipo Mbeya leo kwenye mechi ambayo Simba wanaweza kusema kwamba ndio mechi ambayo inawapa matokeo ya kujua kwamba leo sisi tuko wapi. Na hapa nipo Soweto na mashabiki wa Simba wanajiandaa kuelekea uwanjani sasa hivi. Mambo vipi dada?
Shwari ni aje?
Kwa majina?
Shakila Mwakideu.
Sogea hapa kwanza.
Sawa.
Shakira, mbona unaniogopa mimi? Mambo vipi mama?
Shwari.
Naona uko vizuri hapo kwa ajili ya kwenda uwanjani.
Yeah.
Leo Prison mnamwambia nini kwanza?
Ah, lazima tuwapige. Lazima tutoke na pointi zetu tatu. Lakini
Na kama unakumbuka mara ya kwanza mliweza kutoka suluhu kule.
ni kweli. Lakini ni mambo ya mpira, kuna kushinda, kushindwa na kutoka draw.
Shukrani sana. Mambo vipi dada?
Salama.
Moyo wako, nataka moyo wako. Una hamu kiasi gani kusikia kwamba Simba bingwa?
Yaani nina hamu kubwa sana. Kwanza na uhakika kabisa ile Prison sisi tunaipiga goli 3.
Goli ngapi?
3.
Mmefanya nini jamani?
Hamna, tunajiamini. Yaani tuna full confidence.
Kwa ile suluhu ilikuwa hamna confidence.
Ah, no, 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 tuko vizuri. Tunajiamini. Yalikuwa ni matokeo. Lakini kwa leo na kuhakikishia kwamba leo kwanza tunatangaza ubingwa.
Hata kwa matokeo leo. Ikiwa sasa bro, ikiwa sasa leo mara mechi sasa tofauti na hivyo mnavyotarajia. Inakuwaje?
Yani kwanza ni hata ubora wa Simba yenyewe. Simba ni timu kubwa. Hata ukiangalia sasa mashabiki wenyewe tuko vizuri. Kwa kitimu, kimbinu tutashinda kwa vyote vile. Ndio Prison ni timu kubwa.
Simba! Nguvu moja. Simba! Eh bwana, niko na mshikaji huyu hapa mwingine. Mwanangu, naomba unitajie kikosi cha leo cha maangamizi. Naomba unigeuzie kofia.
Bwana, cha kwanza umesikia, cha kwanza golini yuko Aishi Manula.
Naomba geukia huko. Angalia, angalia, angalia huko, angalia, tulia, tulia kwanza.
Niangalie huko.
Haya, twende sasa, twende.
Niache mapepe. Tanzania 1 anaitwa Aishi Manula, unamfahamu? Fundi. Namba 2 anapiga Shomari Kapombe. Namba 3 yuko Shabalala. Namba 4 pale leo tunamsimamisha, unajua nani? Leo tunamsimamisha mzee mzima Erasto Nyoni. Sawa. Namba 5 leo anasimama wewe jamaa mwenye midevu. Unamjua? Anaitwa nani? Pasqua. Namba 6 pale baba. Leo anapiga flaga. Sawa, umesikia? Namba 8 na kama namba 8 leo namweka namba 8, namba 8. Namba 8 kama namba 8, umesikia? Unajua namsimamisha nani baba? Leo kama unamjua? Unamfahamu? Unamfahamu? Baba mwenye nyumba baba. Leo apigi 10, leo anapiga 8.
Nani huyo? Nani huyo?
Anaitwa Chama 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 Chama. Sawa, namba 9 baba unamfahamu? Kuna jitu fulani hivi linatoka Rwanda huko. Linaitwa Meddie Kagere baba. Namba 10 namalizia, umesikia? Anaitwa fundi mmoja jamaa mmoja lirefu hivi, inaitwa Boko Adebayo. 11, umesikia? Leo 11 namweka mtoto mmoja mfupi mfupi hivi, anaitwa Lisi Miksoni.
Cho. Eh bwana, hicho ndo kikosi cha wanasoweto cha maangamizi cha leo dhidi ya Prison. Eh bwana, kwa majina yako unaitwa nani umesema?
Mimi naitwa Kenge Mnyama kutoka tawi la Soweto Mbeya hapa.
Kwa kikosi ambacho umenipangia, goli ngapi tutarajie?
Yaani leo, yani Prison akicheza cheza sana. Yaani akicheza cheza sana, anakula 3.
Shukrani sana hapa hapa Shutikali, na tupo Mbeya na tutakupa update zote za kimichezo ambazo zitakuwa zinaendelea hapa baadaye.
Ndio mimi naitwa Kenge Mnyama.